Hivyo with no reason. Simu yangu aje?
Ah, Amadi.
Okay, Amadi.
Silipe na
Leta simu bana, leta simu.
Amadi, ona.
Amadi, Amadi bwana.
Likaa kando na yeye.
Usimnyonge, usimnyonge basi, usimnyonge hapo bwana.
Sasa acha nikupee.
Eka password.
Ona.
Sasa akinishika hivi.
Eka password haraka.
Akinishika.
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as,
Nguni.com. Ama?
yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana. Yaani siwezi sema. Nashukuru sana manze kwa vile mme come through. You've been there manze. 88K turning to 89 very soon. So shukran sana manze. Tuna appreciate. Road to 100K subscribers. Ndani ya nyumba leo niko na two good friends of mine. One sijamjua zaidi, lakini mwingine ameturn kuwa rafiki. Ameturn, tulianza kuwa, ilianza kama adui. Ushaikuwa adui yangu kweli wewe? Sijaikuwa adui.
Wewe unanikazianga sana.
Sijai kukazia.
Adui yangu sana.
Sijai kukazia, ni vile mi nakuanga katikati. Wakati niko katikati saa ingine lazima hii ilemewe, hii ingine ishinde. Hii ikishinda, hii inalemewa. You understand?
Ni sawa, ni kazi yako.
But anyway. Ukoaje bwana Amadi?
Mi niko poa sana. Thanks kwa ku have time for me. Nimecreate time, unajua unakuanga mtu busy busy sana, lakini thank God nimekupata.
Haina ngori, haina ngori bro. Unajua kuwa busy ni kawaida ya life. You understand?
Yeah.
But anyway, hii side nyingine niko na brother yangu mwingine sijamjua sana. Bro, karibu sana kwa set. Sijui kama ulikuwa unajua kitu kinaendelea huku.
Nashukuru, lakini mimi sikuwa najua ni nini ina happen hapa. By the way, ndio director something J. Nimekuwa niki watch but naweza shangaa mbona nafanya nini hapa?
Okay.
So naweza taka kujua mbona nafanya nini hapa cause huwa ameniita hapa.
Amadi.
Mimi nimemleta hapa sijamwambia anything, yani ukweli. Nimemleta tu hapa, maybe hata ameshangaa mbona kamera inasetiwa. But feel free bwana, feel free kwa home.
Huku ni home. Huku ukiona ukifika hapa, hapo kwa home. Amadi. Tuambie bwana, unataka nini bwana?
So mimi nimekuja hapa leo to make things clear, kuweka vitu wazi kwako na to all Kenyans wenye maybe wanasikizanga hivi. The first time mimi kukujanga hapa hivi kuja kwa wewe, watu walikuwa wanasema oh, clout chasing, sijui oh, jamaa ametuma, jamaa ametuma, but mimi nilikuwa kwa shughuli zangu, nilikuwa nafuata my love, nilikuwa nafuata mapenzi. I didn't know anyone kwa nini yako shughuli zako hizi. So today nimekuletea huyu jamaa huyu just to make some everything clear to anyone. Huyu jamaa ndo nilimpatia my laptop, this guy. Huyu ndo best yangu.
Yes, mkuu. Sasa ndo nashikanisha sasa.
Nakusikia.
Kuna ka story fulani tumekuwa tukikapitia pitia na hapo. So kama anyway, kama ni laptop nafikiri unajua. Anajua hiyo story ama ni nyamaze kwanza ni uniambie.
Wewe nyamaza tu, tunamuingiza.
Ukiongelea laptop, Nimechukua once kwake. Sasa laptop, maybe uniambie laptop nimechukua nifanyie nini? Juu mimi pia niko confused. Laptop nimechukua mara mingi kwake, lakini anajuanga nikichukua laptop. Sasa sijui laptop iko na shida gani, labda anielezee.
Okay. Ameniambia ninyamaze. Nafikiri sisi wawili tunyamaze atuambie. Si ndio?
Yeah.
Maana umepigwa surprise, right?
Ni surprise sana. Hata nashangaa rafiki yangu anaweza niletaje hapa mali naona vitu kama hii.
Mi
Mimi nashangaa. Nimekuja studio kutoa ngoma ama nini na mimi siimbangi. Sasa nashangaa.
Wewe tulia, tulia. Si mimi ndo nimekuleta hapa hivi.
Okay.
Kila kitu iko poa sana. So bro, anaitwa Steve by the way.
Naitwa Steve.
Anaitwa Steve.
I'm Steve.
So Steve, hapa hivi mimi nilikuwa na manzi yangu Dani. Si unamjua?
Ya Daniela namjua. Siwezi sema namjua na nimemjua through you best yangu, kwa sababu amekuwa rafiki yangu sana, so mimi namjua through you.
Unamjua sana.
Siwezi sema ati nimemjua hivi, nimemjua through you. So kuna problem.
Okay. Okay.
There's a big problem by the way. Big one, big problem. Daniel aliniacha akaenda kwa mbabas fulani hivi.
So unajua mimi niliona by the way kitu hadi nikashangaa, niko surprise. So azindani anaweza fanya kitu kama hiyo aje, na mimi nimejua Dani sana, unaona?
Sasa shida unaongea mingi. Sasa mimi si ndo nimekuleta hapa hivi. Acha kuwa mpole walai.
Okay, ni sawa basi ongea.
Yeah.
Unakaa matense bro. Kwani kuna Okay.
Sija tense, imagine je, sija tense.
Ah, sawa sawa.
Sija tense.
Kama uko sawa, hata mimi niko sawa.
Niko sawa. Ni kushangaa tu, unaona, ni kushangaa zin. Rafiki yangu amenileta hapa kufanya, unaona? Mimi nilikuwa nimeexpect juu sisi ni watu wa university, maybe anipeleke mahali pengine, unaona? So nashangaa ni hapa, hata pia unaweza tense, unaona? Lakini acha nimsikie.
Okay.
Sasa si unyamaze nikuelezea, usishangae sana. So the story is this.
Okay.
Mi nimekuwa nikifuatilia Daniela sana after kuniacha kwenda kwa mbaba huyo anaitwa Ezekiel huyo. Sidhani kama unajua, hujui Ezekiel, lakini nitakuelezea more about it, nitakuelezea baadaye. So huyo mbaba huyo nimemfuata through kwa Ezekiel sana, through J. Sasa J mimi kuja sikia kwanza hakuwa ananiamini, akasema nitoe evidence. Watu wengi hawakuwa wananiamini, akasema nitoe evidence. Na the evidence nilikuwa nayo ilikuwa laptop yenye wewe ulikuwa nayo. So kulikuwa na time nilikuwa nakupigia maana nataka laptop, unaniambia bado uko exam, nataka laptop, unaniambia bado uko exam. So that laptop ndio imeleta the big problem sana by the way.
Ya je, nikiongea laptop si ati nimeshika once yake. Laptop nimeshika yake mara mob. By the way, nakumbuka that time, last time kushika laptop yake yangu ilikuwa imeharibika na nilikuwa gana exam cat 1 yenye ni serious, singeacha, singelenga. So nilimwomba laptop. Sasa sijui hapo ndio shida iko wapi.
Acha tuambie. Anasema tunaongea mingi, wacha yeye aongee.
Unajua penye shida iko. Unajua penye shida iko. Kwa sababu kwa hiyo vitu, kwa hiyo laptop yangu kuna kuanga na vitu zangu private hapo, kuna kuanga na files zangu hapo hivyo. But the moment ulileta laptop yangu, kwa files zangu vitu mingi zilikosekana sana.
Ai, as in vitu mingi kama gani? Like mimi nilienda kwa email yangu, just my email, my own email, si kuenda kwa kitu yako. As in privacy yako ni yako, sio yangu, unaona? Sijui kama unaweza nielewa director.
Sasa hata nikueleze si vitu kuhusiana na email. Hata mimi nikueleze nini nilipotea hapo ndani. Unajua Daniela ni my manzi wangu, my girl. Tumekuwa na so vitu mingi private sana hapo ndani, mapicha zetu na yeye, mavideo zetu na yeye hapo ndani hivyo. But there is something man, ulinifanyia kitu mbaya sana. Ulinifanyia kitu mbaya sana.
So nilidu juu.
Ulidelete hizo vitu, ulidelete hizo vitu ndani hapo hivyo.
Sasa mimi nashika laptop yako na delete gallery yako. Je, unaona kama kitu ina make sense kweli? Nimeshika laptop, privacy. Privacy si yote tunajua privacy kuna password. Kuna vitu mob unaweza set kwa privacy. Si ndio je? Si ati na mimi siwezi fanyia huyu bro kitu kama hiyo. Mimi privacy yake siwezi shika. Issue yake na Daniela ananileteaga hadi saa zingine namsaidia kusolve. Lakini mambo ya kushika lapi kuingia hizo sijaifanya.
Oya, concentrate na mimi hapa hivi.
Ako hapa.
Acha nuja. Huyu jamaa anaongea mingi na hata mimi ndo nimemleta hapa hivi. So vitu zangu, picha zangu hapo ndani, mavideo zangu man ukadelete, mbona bana? Mbona una delete vitu zangu?
Sasa ni delete video mbona? Ni delete picha zako kwa nini na Daniela? Na she's your girl.
Sasa ndio nashangaa, ndio mara mimi hata mimi sikutaka kuuliza, nimekuleta hapa nikuulize, mbona ukadelete vitu zangu hapo ndani hivyo?
Sasa nika delete mbona? Unajua wapi video zinaonyesha nili delete? Mimi ndo nili delete as in. Si mimi ananipea.
Sio ndio nilikupatia laptop, wewe ndio nilikupatia laptop.
Sasa ni mimi ulinipea laptop.
Sio ndio nilikupea laptop.
Maybe wewe unajua mahali ulipeleka vitu zako, mimi sijui.
Na nilikupatia laptop vitu zangu zikiwa ndani. Mimi kurudisha hapa, kurudisha laptop hakuna kitu ndani.
Sasa wewe uliangu.
Nashangaa, nikakuuliza ukanyamaza, ukaignore text zangu, ukaenda story nyingine, si ndio?
Maybe hata ni mabeshte zako ulipea laptop.
Mabesho gani?
Mimi sijui uko na mabeshte wangapi.
Mimi sipangi mtu mwingine beshe laptop yangu, ni wewe napeanga laptop yangu pekee.
Haya, mnalalaga watu wangapi kwa hostel? Mimi najua, mimi sijui.
Oh, accessing laptop kila kwa side, kila mtu ako na laptop yake. So leo cha mimi nakwambia, ni kwani mimi nadanganya hapa tena ba?
Sikia director, mimi si ati nimekuja hapa kubaya. Mimi nashangaa huwa anasema story sijui, unaona? Mimi mara nasikia ana clout chase sijui, ndio nasikia hapa. Unaona?
Okay, mimi nikupea laptop, haujaingia kwa gallery yangu, haujaingia kwa files zangu, haujaingia kwa pictures zangu, video zangu.
Sijaingia kwa gallery yake. Gallery yake naingianga. Gallery yake naingianga akinionyesha. Unaona je, akinionyesha niambie, Angalia hii picha iko aje, nimwambie iko clean, ni kitu legit, unaona? Sijawahi ingia bila ruhusa yake.
Man, you want to swear that hujaiingia kwa gallery yangu tangu nikupatie laptop yangu.
Sijawahi ingia kwa gallery yako.
Ulikuwa unafanya nini lab? Yo, all that time, so exam ilisha nikakwambia niletee laptop, unaanza kunipeleka hivi hivi, kunipeleka peleka hivi.
Laptop yako nilikuwa nafanya. Ya, so siwezi kuwa nashughulikia laptop peke yake, niko na shughuli zingine pia naweza fanya. Maybe siko free.
Hii ndio asante ya mapunda ama hii ndio asante ya punda inayowasemanga mateke ama nini, ndio hii hapa hivi. Maana mimi nakuokolea, wewe unajaribu kuni unajua vitu hizo vitu umedelete hapo penye niko important sana.
Kwa sasa nimedelete nini? Nashangaa nimedelete nini? Nimedelete nini?
Si unajifanya hujui chochote, unajifanya wewe ndo best yangu, wewe ndo naaminianga, wewe ndo best yangu kitango ya kwanza.
Kama ni picha mimi sijui chochote, naweza
Tumetoka naye mbali bwana.
sijakataa na tunaenda mbali. Mimi sijakataa kitu kama hiyo.
Ah, hatuendi mbali na mtu kama wewe. Traitor kama wewe, mimi hatuendi mbali na wewe.
Sasa inafika pata na nitadi traitor, nimekutreat wapi?
Okay, unajua hizo vitu zina muhimu aje? Hizo vitu zina muhimu kwa huyu jamaa.
Sasa vipi?
Huyu jamaa hizo, je, ulikuwa unataka hizo picha sana?
Oh, ndio.
Nakumbuka nikikuletea nini laptop, huyu jamaa nikakwambia kuna vitu zimedeletiwa hapa. This is the guy. Huyu the first suspect. Na hata si suspect, huyu ndiye the criminal.
So okay bro, acha tuipeleke tu pole pole. Ulimpea laptop, right? Si ndio?
Si ndio huyu?
Haya, vile alikupea laptop, wewe kuna kitu kuna anything yake uliinterfere nayo?
Sikuinterfere na anything yake. What I did, niliingia tu kwa portal yangu nikafanya exam zangu. Laptop nimekaa nao for 3 to 4 days. Then nikampea. Kuna day alini text akaniambia niletee laptop. Vile amesema nilimgrey. Si ati siku nataka kumpea, nile nilikuwa namaliza shughuli, niko na side hustle zangu zenye lazima nishughulikie kwanza. So nikamwambia nitakuletea laptop. Issue na kudelete gallery au comes ni za delete gallery yake, na amesema ni vitu zenye ameweka privacy yake. Na je, pia unajua privacy ya msee ikosi password ama hata kama ni simu fingerprints, kila kitu anaweza fanya, lakini sana shangaa akiniambia nili delete, unaona?
Angalia, mimi nikikupatia laptop yangu natwanga password zote kila mahali. Penye nashanga tu password ni kwa WhatsApp pekee. Kwa sababu ndo sitakangi access anything hapo. Lakini mimi hutoa everything. Sasa kusema kulikuwa na private au ningekaje password hapo na nakupatia laptop uende kutumia, ingekusaidia na nini? Ingekusaidia na nini?
Sasa yenyewe I'm hard for sure. Mimi na Daniela, mimi unajua mimi urafiki kwangu na Daniela ni urafiki nimekuwa na bond, na wewe ndio umenijulisha kwa Daniela by the how comes inaweza fika mimi nikufanyie kitu kama hiyo?
Mimi nilikujulisha kwa lakini wewe unaniharibia, unafanya tukosane na Daniel, unafanya yaani nilikuwa nimehang on pekee.
Mimi siwezi kufanyia hivyo.
Unajaribu kutoa, una delete bwana.
Sasa unajua mimi nashangaa je kusema tu kweli.
Man, ni shida yako ni gani? Mimi mbona ukanifanyia hivi?
Okay, acha tu.
Mimi napigana huku napigana huku pia kuja ni pia nikuje kupigana na wewe hapa hivi.
Vita yangu na wewe ndio unajitafutia. Mimi hakuna kitu, mimi siwezi kuwa side nyingine tofauti na yako bro. Mimi kila kitu nakufanyianga. Hata kutumia, kama kutumia laptop yako ni makosa, sitakuomba tena. Juu mimi nilitumia nijisaidie.
Okay, man, unaonekana so innocent. Unaonekana okay, nikuulize that period nilikupatia laptop. Hujaiongea yako na Daniela?
Nimeongea naye nikisema nini? Kwa laptop yako nasema na Daniela nini?
Hujaiongea yako na Daniela?
Kwa laptop yako.
Si kwa laptop, hujaiongea na Daniela kwa through ya phone.
Nimeongea na Daniela tukisema nini hiyo time? Daniela mi of late hakuna time sijaongea na yeye.
Hujaiongea naye, for sure hujaiongea. Ukanisema hujaiongea naye.
Sijaongea na yeye. Nimeongea naye, sijaongea na Daniela for 2 months. Sijaona Daniela, tujaongea.
2 months hujaongea naye. Sawa, si utatupatia simu yako tuangalie.
Sijamuona hata. This my phone, gadget yangu nakupatia je?
Utatupatia simu. Utatupatia simu yako tuangalie, sio?
My phone. My phone. Hata
Ya, nataka tuangalie tudhibitishe kama tunasema ukweli.
si simu ni yangu, simu ni yangu.
Maana wewe unapenda kuongea vitu za uongo. Kwanza tu hivi kitambo hivi, umekuanga tu traitor, umekuanga tu nitakuita nini?
Kama ulijua mimi ni traitor, mbona ulikaa na mimi?
Imbi salama.
Mbona ulinichoose? Kama ulijua mimi ni traitor, mbona ulinichoose?
Sasa najaribu kusaidia, mimi jaribu kuokolea, lakini wewe man unabeba ufala, unabeba ufala.
Inafika point unataka simu yangu, inafika point unataka simu yangu.
Ya, nataka simu yako, si unakataka hujaongea.
Na kupeaje simu yangu?
Si unataka simu yako, mimi ndo nataka kuangalia ni kama hujaongea naye, si ndio?
Na kupeaje simu yangu? Sijawahi ongea na Daniela, naongea naye nikisema nini?
Sasa si unataka kujua leo, hebu nipe simu yako, nipe simu yako bana.
Simu yangu siwezi kupea, it's my phone.
Kwa nini? Kwa nini?
Na kupea simu yangu ndio.
Si umekuja na simu yako hapa nipatie.
Simu yangu si ndio niko nayo, lakini it's my gadget.
Okay, mbona hutaki kunipea?
Niko na right ya kukupea ama ya kukunyima, it's my right.
Bwana usinipandishe hasira, wewe leta simu, leta simu.
Sasa simu yangu nakupea, siwezi kupea simu, nimekataa.
Leta simu. Si umesema hujaongea naye? Sijaongea naye, basi leta simu.
Sijaongea na yeye, sijaongea na Daniela.
Nipe simu.
Siwezi kupea simu yangu.
Don't force me to do this. Leta simu, leta simu.
Sijakupea simu yangu.
Okay, we can still talk. Amadi kwanza kidogo.
Talk what?
Acha nimuulize kwa upole. Acha kwanza nimuulize. Tafadhali, tulie tu kwanza. Sawa. Tukifanya anything tukumbuke mko kwangu. So I need respect. Mister amesema yes, kuna siku kadhaa kama mbili tatu amekuja hapa na sikumwamini. Akisema ati oh, kuna ukweli sijui iko kwa laptop, iko kwa laptop. Na the moment alileta laptop, kitu alikuwa nayo ni evidence ilikuwa kwa chats. So there was nothing like picha yake na Daniela. Vile ulishika hiyo laptop, ushaingia kwa gallery wewe?
Sijaingia kwa gallery, jua ni privacy yake na mi privacy ya msee ndio ni assess na konga ngumu, siwezi kudanganya.
Hujai jipiga picha na hiyo lapi ama ukafanya anything tu concerning camera kwa laptop?
Ya, picha zangu ni best yangu, huwezi kosa picha zangu kwa laptop yake.
Ya laptop no. Huwezi kosa picha zako kwa laptop yake.
Huwezi kosa.
Kwani kuna gallery mbili?
So sijui, unajua mi akisave gallery yake siko na yeye, unacheki.
Mimi nauliza, mimi nimekuuliza swali simple. Sijakwambia ati kuingia kwa gallery ni kumaanisha ati umeona picha. Nataka kuuliza tu kama ushawahi ona picha yake na Daniela wakiwa wawili.
Labda tukiwa nani onyesha like amepiga picha na Daniela akanionyesha, yeah, Steve huyu ni manzi yangu tumepiga naye picha.
Amewahi kuonyesha yeye?
Hii picha iko aje? Nimwambie iko legit ama ijanifurahisha.
So ameshakuonyesha kadhaa.
Yeah, ameshanionyesha, siwezi danganya, ameshanionyesha. But
So according to wewe ushaiwaona, unajua vizuri hao walikuwa wana date ama wana date?
yeah, mimi najua wana date, si ati walikuwa na date, najua wana date.
Wana date saa hii, unajua hivyo.
Yeah. So hata nasikia stories za sijui mzee Ezekiel nashangaa au comes Daniela namjua. Daniela Benzi sidhani kama anaweza fanya kitu kama hiyo, unaona?
Okay.
In my view sidhani kama anaweza fanya kitu kama hiyo.
Okay. So unajua Daniela mzuri hawezi fanya kitu kama hiyo.
Namjua mzuri hawezi fanya kitu.
Kumaanisha wewe unajua Daniela ni kama demu wa nani?
Ni kama demu wa Madi.
Ni demu wa
Si hata dem, something hata dem ni at least mimi najua ni wife wake juu wamekuwa pamoja for more than 2 years sasa. Wamekuwa pamoja sana.
2 years. Yeye alisema 1 year ama ni 2 years. Which is which?
So tulianza kudate naye lakini kujua naye tumejuana for more than 2 years.
Oh, mekaa.
Yeah.
Oh, kutoka.
Like hata akimkatia alikuwa ananiambia, unaona. So hapo ndo nimejulia Daniela, na Daniela nimemjua through huyu. Sijamjua TV hivi, unaona.
Okay. Okay. Sawa. Now, swali iko hapa. Wewe kama wewe ndio ulikuwa na hiyo laptop, ita happen aje ikosekane hizo picha? Na wewe ndio ulikuwa nayo.
Yeah, hiyo ndio question.
So
So ndio ulikuwa the last person kwa na hiyo laptop. Mbona narudi bila picha?
sasa unajua akisema mimi ndio the last person kushika hiyo laptop, anajua vitu alifanya kwa laptop yake, mimi sijui. After nimempea laptop yake, juu mimi obviously nilienda tu kwa exam, nikafanya exam, hakuna gallery nilienda. Ninafanya nini kwa gallery za msee? Na ni privacy. So yeye anajua chenye alifanya na laptop yake, mimi sijui, siwezi kudanganya, sijui kitu alifanya kwa hiyo laptop.
Okay. Nikikuuliza Madi, unamuitisha simu ndio?
Mimi nataka simu yake kwa sababu sasa ameswear hapa amesema hajaongea na Daniela. Kwa hiyo time nilimpia laptop yangu. Sasa mimi nataka simu yake niangalie, nidhibitishe. Kwa sababu this guy wanachatting na Daniela every day. That's the thing na niko sure nayo. So wewe leta simu yako tuangalie hapa saa hii. Ape jamaa ama unipe mimi niangalie.
Okay.
Kwa unataka kudhibitisha you are innocent.
Hata director nikuulize,
Usiamini huyu jamaa akiongea hivi mpo, akiongea ongea hivi mpo. Anakuanga hivi. Mimi nimeishi na yeye.
kukuwa na namba ya mtu ni makosa? Niko na namba ya Daniela, ni makosa?
Man, we are wasting time.
Sija chat na huyu Daniela.
Leta simu. You are wasting time.
Hii ni simu yangu, it's my property, sio yako.
Your property, si hadi laptop yangu ilikuwa my property.
Yeah, but nilikuomba.
Ukaingia vitu za private zangu hapa.
Yeah, nilikuomba, but this my phone. Niko na right.
Sasa si pia mimi nakuomba kwa upole, nipe simu.
Alikuwa na right ya kuninyima laptop, mimi pia niko na right ya kumnyima simu yangu.
Nipe simu, nipe simu niangalie.
Yes, my phone asikupei, period.
Hautanipea sio?
Yes, pay simu yangu.
Hautanipea. Mimi nimeongea.
I have a right to niseme which way?
I can use the other way kuchukua simu.
It's my phone.
It's your phone, sio? But for now nataka saa, nataka tudhibitishe anything.
Yeah, it's my phone. I say can't, siwezi peana simu yangu hivyo with no reason. Simu yangu aje?
Amadi. Okay, Amadi.
Siwezi peana.
Amadi, ona.
Leta simu, man. Leta simu.
Amadi, Amadi bwana.
Likaa kando na yeye.
Usimnyonge. Usimnyonge basi, usimnyonge hapa kwanza.
Sasa acha nikupee, acha nikupee. Eka password.
Ona.
Sasa akinishika hivi,
Ona.
Eka password haraka.
Hebu tafadhali.
akinishika hivi ndampatia password aje? Amenishika. Ndio simu yangu ni sasa si ni simu alikuwa anataka nimempea.
Ndio hii, eka password, eka password. Mbona huyu jamaa?
Ni simu alikuwa anataka nimempea.
Si unataka umesema ujiongea naye?
Ni simu ulikuwa unataka nimempea.
Eka nini?
Sasa naweka simu ni yangu.
Eka pin yako hapa hivi.
This na kama nani? Nakupea nini yangu kama nani? Nakupea nini yangu kama nani?
Eka vitu zako hapa bro. Nini mbaya una wewe?
Tusumbuane na yeye tena zingine.
Sasa mimi basi siweki password, siweki.
Nitagonganisha chini hii kitu.
Gonga, wewe gonganisha, gonganisha, lakini utajua utanunua tu ingine.
Nitagonganisha chini. Ninunue ingine hivi tu za bei rahisi mimi. Eka hapa nini yako bwana. Fanya haraka.
Siweki. It's my phone, I have the authority.
Bwana nitapasua hii kitu.
Pasua, ya pasua.
Okay, nitapasua after kuona everything hapa.
Ni simu ulikuwa unataka kuchukua upasue.
Nipe simu hapa. Eka nini hapa kwanza. Eka nini hapa kwanza.
It's my phone, niko na right ya kukataa na kukubali. It's my phone, ni gadget yangu. So si lazima nifungue.
Sasa huyu jamaa anafanya nini? Mbona tuanze kubishana tu na huyu jamaa kitu tu ndogo. So unataka umesema uja nini? Hiyo ndio mimi nataka tu confirm. Na story ishe, si tuende turudi penye tumetoka.
Kuconfirm what? Kuconfirm what?
Okay, umesema uliongea na Daniela mwisho lini? Nilikuwa nimesikia kitu kama 2 months, ni ukweli?
Yeah, Daniela niliongea naye 2 months ago.
2 months ago.
After hapo tujaiongea na yeye.
So ukipata waliongea 2 months ago peke yake ni hivyo, uta nini?
Ah, mimi sitakuwa na shughuli zingine naye.
Ni hivyo tu.
Si ni hivyo? Si wewe fanya weka nini hapa hapa hivi.
Haya, si ufanye hivyo basi kama.
Sasa unajua ikifika part na wafungulia message zangu, hiyo ni something my choice. Unaona?
Yeah.
Sio choice ya msee, ni my choice. So nikiamua kufungua it's me.
Ah, ni choice yetu. You will do it.
Choice yako aje ni simu yangu.
Utafanya kama unapenda ama upendi.
Wewe uko na simu yako, anaweza fungua simu yake angalie message, but it's my choice.
Angalia niweke hapa nini? Stop wasting time bwana.
So you are commanding me to open my phone uangalie my WhatsApp.
Tuna vitu vingi za kwenda kufanya home hiyo. Okay, I'm not commanding you. Weka nini hapa hivi. Na kuamrisha hii.
Sawa, siweki. Uko na simu, weka. Ya ndio hii simu uko nayo.
Bro.
Siweki.
Bro, tumetoka mbali na yeye.
Unajua sikia, oh demu yake by this Daniela nimeongea naye like 2 months. So sioni big deal hapo.
Yeah, so 2 months.
Ama kuongea na demu yako kuna shida?
Tunataka tuangalie the last date. Tunataka tuangalie the last date, the last conversation. Do it.
With who?
Eka nini yako hapa? Mbona tuanze kusumbuana hivi man? Tumesumbuana hivi tangu tujuane. Hivi tu kila siku.
Mimi sasa nivute ni delete namba ya Daniela kwa contact zangu ndio usikuwe ni doubt. Like nimesema nini na
Asitaki delete before delete, let just confirm hiyo 2 months yenye mmeongea na the last. So nataka hiyo. So umesema hivyo.
simu yangu? Hii ni simu yangu, niko na right ya kufungua na naweza decide ni pocket, nimeiweka kwa mfuko wangu. Because it's mine.
Usirudishe ninaweka nini eka nini hapa bwana. Acha ujinga bwana.
It's mine. It's my phone.
Acha ujinga.
I have the right.
Acha ujinga, acha kwa mpumbavu.
Ujinga gani kwa hapo? Ujinga gani kwa hapo na ni simu yangu?
Okay, so kama kabisa umeongea naye 2 months ago, mbona unakataa kufungua simu basi?
Ya nimekataa kufungua juu simu si same ya amesema obvious.
Okay, anakususpect in short. So kama kabisa uko sure hujafanya anything na demu yake, si akususpect ati umemchukulia demu. Anataka kujua tu kama unahusiana na hizo picha kudeletiwa kwa simu, kwa laptop yake. So kama unajua haihusiani, mweke simu aone. Kama unajua inahusiana, weka simu kwa mfuko, ajue tu kabisa wewe ndio ulifanya.
So sawa, nimfungulie simu yangu WhatsApp ama what do you try to mean? Like mi simu yangu iko na privacy zangu pia na ziko WhatsApp.
Okay, mimi sitaki private. Mimi nataka tu kuona tu conversation ya Daniela pekee.
Oh, sawa, aingie tu afungue Daniela peke yake.
Ndio hiyo.
Okay. Sawa.
This is my phone.
Sawa, tukae chini basi.
Ni kitu pia unaringia ringia hapa hivi.
Tukae chini tu. Okay. Kaa chini bro. Tunaweza ongea kama watu wazima bwana.
Umemsave nani?
Sasa demu yako naweza msave. Si nimemsave tu Daniela.
Si umemsave nani? Si uongee vitu haraka haraka. Ndio tulipata nayo last time. Ningekuletea laptop.
Kama one week ago.
Laptop ilikuwa 1 week and some 2 days hapo I think ndio ulinipatia laptop yako. So sidhani kama naweza kuwa nimeaccess hizo vitu zenye unasema.
Na si umesema the last time kuongea naye ilikuwa 2 months ago.
Maybe yani as in kwani umeona nini wewe hapo kwa simu yangu unasema hivyo?
This in conversation, angalia the date hapa hivi. Since the day before nikulete laptop.
Yeah.
Since the day before nikuje laptop kwako.
So sitaki Ezekiel. Ah. Bwana hapa unataja Ezekiel? Ngoja. So sitaki Ezekiel ajue kama ni Amadi ni Moi.
Yeah. Sasa unajua Ezekiel, ndio umefika hapo unajifanya hujui Ezekiel.
So Ezekiel unajua nyewe mimi siwezi kudanganya hapo mali nimefikia. Ezekiel ni Daniel alikuwa ananiambia about Huyo msee unacheki.
Sasa
Na kama mliongea 2 months ago, kwani 2 months ago Ezekiel alikuwa ashakutana?
2 months ago Ezekiel alikuwa unajua.
So like sasa unajua huwa ananidoubt.
Okay, na mnajuanaje na Ezekiel by the way? Mnajuanaje na Ezekiel?
Si ni demu yako ameniambia stories za Ezekiel. Mimi Daniela ndo ameniambia by the way. Ni Dani ameniambia stories za Ezekiel. Sio mimi nimemwambia.
Okay.
Hebu.
Alikwambia when? 2 months ago. Alikwambia 2 months ago.
Vile tu unaona.
Nimepata interest ya kusoma hapa kuona Ezekiel. Let's read the message, si ndio? Si ndio? Tusome.
Message zangu wewe ndio uko na wewe ndio uamue. Juu wewe unaona yani unanidoubt.
Haya, sawa. Nitasoma. Je, unaona sio? Hai. Yeah. Umeona Amadi kimeanza kunifuata. Mnaniita kitu, si ndio? Huyu ni Daniela anasema hivyo. What do you mean? Kwani hamuyuko pamoja bado mrembo? Mwita demu yangu mrembo bado umuita Daniela.
Sasa mrembo is it a big deal nimeita demu yako mrembo? As in kwani hamyuko pamoja mrembo? What's the big deal? Nini kubwa hapo?
Aka Daniela akatext. Kuwa pamoja aje, acha ufala Steve. Mimi siko na huyo hustler. Hustler? Yaani mnanitusingi na Daniela na hujai niambia walai.
So director nimemtusi mahali kweli? Si dem ndiye amemtusi. Mimi sijamtusi.
Na si akinitusi unafaa uniambie. Wewe ni best yangu, wewe ni brother yangu.
So how comes ningechukua that hiyo nguvu ningetoa wapi kukuja kukosanisha na nyumba yako?
Okay. Nilipanda cheo mwana. I'm with Mubabas the real man. Kuna voice note hapa hivi. Tusikize.
Mimi si umeangalia kitu tulikuwa tunataka kujua?
Okay.
Cha ndugu yangu kwa sababu ya hiyo story. Hey Daniela, huwezi niambia umeacha ndugu yangu kwa sababu ya hiyo story. Mnaweza tu nini, mnaweza link up na muongee. Huwezi mwacha juu ya huo mbaba. As a factor.
Unaweza nipea simu yangu?
Si umeangalia simu?
Achana nayo, hata icheze kwanza. Hata nimelock.